Dalili za mtu ambaye amechukuliwa msukule. Watu wengi yamkini unaweza kuwa unajiuliza msukule ni nini, lakini pia mwingine unaweza kuwa neno hili sio geni kwako. Tutakwenda kuziangalia dalili za mtu ambaye amechukuliwa msukule. Zipo dalili ambazo zinaonyesha mtu huyu amechukuliwa msukule. Unajua, unaweza kukuta mtu amekufa na baada ya kufa yule mtu akafanyiwa mazishi, wakazika kabisa, lakini baada ya siku kadhaa wakashangaa mtu yule waliomzika anaanza kuwatokea, anaanza kuwajia wengine, mpaka anakuja anakuwa anadai chakula, anasema nina njaa kule sipati chakula na vitu kama hivyo. Sasa zipo dalili ambazo zitakuonyesha mtu amechukuliwa msukule. Tunaposema msukule, hiki ni kiini macho ambacho watu wanageuzwa, wanaona kana kwamba mtu amekufa, lakini mtu yule hajafa, anakuwa yupo, ila macho yanageuzwa kichawi, unakuwa unaona kabisa amekufa, lakini kiuhalisia mtu yule hajafa na anakuwepo, ila mnakwenda kuzika pale, mnazika gogo, mnajua mtu huyo mliokuwa mnampenda sana tayari alishakufa, lakini kumbe mtu yule hajafa, ila mmegeuzwa macho msitambue yanayoendelea. Sasa zipo dalili za mtu ambaye amechukuliwa msukule. Je, ni dalili zipi ambazo zitakazokuonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule? Lakini kabla tujaangalia dalili hizi 12 ambazo zitakuonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule, ningependa kukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna jambo kubwa kabisa ambalo utajifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie dalili za mtu ambaye amechukuliwa msukule. Je, ni dalili zipi ambazo zitakuonyesha mtu huyu amechukuliwa msukule? Hapo awali nimesema mtu anaweza akawa alikuwa labda anaumwa akafa mkamzika, lakini cha ajabu na cha kustaajabisha kabisa, yule mtu ambaye mlimzika mnashangaa anaanza kuwatokea, anaanza, wengine anasema anakuwa anadai chakula, mwingine anaweza akamtokea akaanza, yani kuna mambo mengi wanafanyika. Sasa je, ni dalili zipi ambazo zitakuonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule? Zipo dalili kadha wa kadha. Leo nitakuletea dalili 12 ambazo zinaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Nataka nikwambie shetani yupo anafanya kazi na pamoja na mawakala wake. Navyosema mawakala wa shetani, nazungumzia wachawi, nazungumzia waganga na kadhalika. Mtu anaweza akachukuliwa kichawi, mauti inaweza katengenezwa kichawi, akaonekana mtu amekufa, lakini mtu yule hajafa, kumbe amechukuliwa msukule. Mnakwenda kuzika gogo pale, mnajua kabisa mtu huyo ameshakufa, kumbe mmezika gogo, mmezika mti pale, mmezika mgomba pale, lakini mtu huyo anakuwa hajafa, anakuwa yupo, lakini nyie hamuoni kwa macho ya kawaida, macho ya nyama hamuoni, lakini mtu huyo anakuwepo, yupo na anakuwa anazungumza, lakini nyie hamwezi kusikia na kwamba anazungumza. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia dalili 12 za mtu ambaye amechukuliwa msukule. Je, ni dalili zipi? Fuatilia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho, kuna jambo kubwa kabisa ambalo utajifunza. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amechukuliwa msukule, anaanza kuwatokea jamaa zake baada ya kufariki. Hii ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye inaonyesha mtu amechukuliwa msukule. Yule mtu anaanza kuwatokea baada ya kufariki. Yamkini mmeshamzika, lakini baada ya siku kadhaa yule mtu ambaye mlimzika anaanza kuwatokea. Kwa anawatokea kabisa physically, anawatokea kabisa, mnamuona mtu fulani yule pale. Mwingine anaweza akakutokea, akakusalimia, lakini unaanza kujiuliza, mbona huyu mtu tulimzika kabisa na kaburi lake lile pale lipo? Je, tulizika kitu gani? Mbona huyu mtu anatokea? Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye amechukuliwa msukule. Anaanza kuwatokea jamaa zake baada ya kufariki. Baada ya kufariki, mmeshazika yule mtu anaanza kuwatokea, anaanza kuwatokea. Sengine wengine huwa anaweza kutokea akakuongelesha, akakwambia bwana, mimi sijafa, mimi nipo kabisa, niko sehemu fulani, niko kwa bi fulani, nipo sehemu fulani, nafanya hichi, mbona mimi sijafa, mbona mnanikimbia, mbona mimi nipo, wakati mnazika hamkunizika mimi mbona nipo. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye amechukuliwa msukule, anaanza kuwatokea jamaa zake baada ya kufariki. Unakuta mlimzika, mlimzika kabisa, mkamwaga, mkaona kabisa ni yeye, lakini kumbe nyewe mligeuzwa macho, alikuwa sio yeye, mligeuzwa macho kichawi, mkaa mnaona ni yeye, lakini kumbe sio yeye, mkazika gogo. Kwa hiyo dalili ambayo itaonyesha na kwamba mtu huyo amechukuliwa msukule, anaanza kuwatokea jamaa zake baada ya kufariki. Lakini dalili ya pili, baada ya kufariki anatokea mtu ndani ya familia anang'ang'ania au kulazimisha mazishi yafanyike siku hiyo hiyo.
Umeona? Hii ni dalili ya pili ambayo inaweza kawa ikakuonyesha pia mtu huyo amechukuliwa msukule. Baada ya mtu kufariki, labda amefariki labda saa 7, au amefariki saa 4, au amefariki saa 5. It depend. Huyu kuna anatokea mtu anaanza kulazimisha mazishi yafanyike kwa haraka sana. Anatokea mtu, jamani tuzike haraka bwana, tuzike sasa hivi bwana, tuzike sasa hivi. Anakuwa anahamasisha sana mazishi yafanyike kwa haraka sana, yani hataki kupoteza. Mnaanza kushangaa, kuna mtu mmoja tumsubirie labda anatoka, azikwe sasa hivi bwana, azikwe tu sasa hivi. Kwa hiyo hii ni dalili pia inaweza kuonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Kwa hiyo anatokea mtu ambaye anakuwa anahamasisha mazishi yafanyike kwa haraka. Anakuwa anahamasisha bwana, mazishi yafanyike sasa hivi, yafanyike sasa hivi. Hii ni dalili ya pili ambayo inaonyesha na kwamba mtu huyo amechukuliwa msukule. Kwa hiyo anatokea mtu kwenye ukoo au kwenye familia anang'ang'ania au kulazimisha mazishi yafanyike siku hiyo hiyo. Yaani hata kama ni usiku anasema jamani tuzike hata sasa hivi. Anakuwa analazimisha mazishi yafanyike siku hiyo hiyo, analazimisha, anatokea mtu. Kwa hiyo ni dalili pia ya pili ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Lakini dalili ya tatu, baada ya mazishi siku ya pili au ya tatu, kaburi la marehemu huyo linaanza kutitia. Umeona? Kwa hiyo baada ya mazishi siku ya pili au ya tatu, kaburi la marehemu huyo linaanza kutitia. Hii ni kwa sababu mtu aliyechukuliwa msukule anakuwa bado ndani ya mwili. Umeona? Sasa wanapokuja kumchukua, kutoa, kulifukua ile kufukua ile kaburi, kwa sababu yeye anakuwa bado yuko ndani ya mwili, ila anakuwa anatupiwa lijini ambalo lijini la kuwa lina lijini mauti. Kwa hiyo baada ya walija kulitoa ile jini, wanamtoa huyo mtu, ndio wanashangaa baada ya siku mbili au baada ya siku moja, baada au siku mbili au siku tatu, lile kaburi la marehemu mnashangaa mlijaza mchanga hadi juu, ila mnalikuta limetitia kabisa, limeenda ndani. Hii ni dalili ya ambayo inaweza kukuonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Kwa hiyo baada ya mazishi siku ya pili au ya tatu, kaburi la marehemu huyo linaanza kutitia. Hii ni kwa sababu mtu aliyechukuliwa msukule anakuwa bado ndani ya mwili. Kwa hiyo hii ni dalili ambayo pia inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Baada ya mazishi siku ya pili, siku ya tatu, kaburi lile la marehemu mnalikuta limeshatitia, limeshaanza kwenda ndani, limetitia. Hii ni dalili pia ambayo inakuonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Lakini dalili ya nne, marehemu anaonekana ama mrefu au mfupi sana zaidi ya kipimo cha mwanzo kipindi cha uhai wake. Hapa inawezekana wamepima gogo refu au fupi ukiona vile anza kuomba na kuita njoo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hii ni dalili ya nne ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Marehemu anaonekana ni mrefu au anaongezeka kimo au anapungua kimo. Unakuta hapa kipindi yuko hai mtu kabla hajafa, mlikuwa mnajua kabisa urefu wake ni futi kadhaa. Labda mlikuwa mnajua urefu wake bwana waga ni ana urefu wa futi 10, ana urefu wa futi kadhaa. Unashangaa siku hiyo mnakwenda kuchonga jeneza la urefu sawa na kipindi alivyokuwa yuko hai. Lakini wakati mnakuja kuweka ile maiti, mnashangaa urefu umeongezeka, umezidi kile kipimo ambacho cha mara kwanza. Mpaka mnaanza kushangaa, je, huyu mtu amerefuka baada ya kufa ndo amerefuka au inakuwaje? Mbona kipimo kilichokuwa kipimo chake ilikuwa ni hiki hapa kabisa, kilikuwa kinafahamika huyu mtu ni kipimo chake waga ni hiki hapa. Lakini baada ya kufa unashangaa kimo chake kinaongezeka zaidi ya mwanzo alichokuwa nacho au kinapungua, kinapungua kama kinapungua zaidi ya mwanzo alikuwa, maana yake kinapungua, kinakuwa kidogo sana. Kwa hiyo hii ni dalili, maana yake hapo wachawi wanaweza kawa walipima kipimo, kile kipimo chao wakawa wamezidisha mahesabu, wamezidisha kipimo au wamepunguza sana kipimo. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo pia ambayo itakuonyesha na kwamba mtu huyo amechukuliwa msukule. Kama ni alikuwa na kimo kuongezeka au kupungua kwa kimo. Kipindi yuko hai unajua kabisa kimo chake kilikuwa ni futi kadhaa, lakini baada ya mtu huyo kufariki kimo chake kinaongezeka sana au kinapungua sana. Unaweza kukuta hapa pia wakati mmeenda mkachongesha jeneza, mkasema mkachongesha jeneza kutokana na vipimo vyake alivyokuwa navyo kabla hajafa, mkachongeza jeneza, mkachongesha pale, mkajua kipimo hichi waga ni hiki hapa, au mkapima mkajua huyu atakuwa ni mfupi, ngoja tuliongezee, tuongeze kabisa hadi hapa. Lakini baada ya kuja kumweka yule marehemu, mnashangaa urefu umeongezeka sana, marehemu aenei kwenye jeneza. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaweza kaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Lakini pia dalili nyingine, kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla. Binadamu ni Kama gari jipya, hivyo haiwezekani likawa jipya halafu likaharibika bila sababu. Hivyo ni lazima augue. Hospitalini wanaweza kusema amepata mshtuko wa moyo, na roho ya kifo huwa inatumwa kwa muda, inakaa ndani mwako wala sio siku moja. Hivyo jifunze kufuta tarehe ya kifo iliyopangwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo kifo cha ghafla, inaweza katokea kifo cha ghafla kikampata mtu, kifo cha ghafla. Unajua kwenye ulimwengu wa kiroho wachawi wanaweza kumtengenezea mtu tukio likampata, wanaweza katengeneza tukio ambalo likampata, wanaweza kutengeneza mauti ambayo ikampata. Kwa hiyo kifo cha ghafla kinaweza kumpata mtu. Kama mnashangaa mbona imekuwa ghafla sana, imekuwa ghafla sana. Yaani kifo cha ghafla kinaweza katokea kikampata mtu. Wanaweza katengeneza kifo cha ghafla tu. Unashangaa tu mtu sasa anaweza kaumwa ghafla tu, kichwa kichwa kichwa, jamani, kichwa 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 kinauma jamani, kichwa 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 kichwa. Mnampeleka hospitalini au mnasema jamani, unashangaa mtu anasema jamani, nasikia maumivu ya kichwa, naombeni mnitoe nje, naomba mnitoe nje. Mnapomtoa nje mnamrudisha na mnashangaa amefariki. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo pia ambayo inaweza kaonyesha na kwamba mtu huyo amechukuliwa msukule. Tunasema kifo cha ghafla. Unashangaa mtu anaumwa ghafla tu, saa hiyo hiyo, saa hiyo anafariki, anaondoka. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine pia inaweza kuonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Lakini dalili nyingine ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule ni mgogoro kwenye familia baada ya msiba. Mgogoro kwenye familia baada ya msiba. Watu wengine wana macho ya rohoni, moyo unachongea jua kipo. Mgogoro kwenye familia baada ya msiba. Kunatokea mgogoro mkubwa sana kwenye familia baada ya msiba. Mnashangaa kuna mgogoro unatokea kabisa pale. Mwingine anasema hapana, huyu mtu amechukuliwa. Kuna mgogoro unaweza kutokea, unasema mgogoro kwenye familia baada ya msiba. Kuna mgogoro unatokea kwenye familia. Mgogoro mkubwa kabisa unatokea kwenye familia baada ya msiba. Lakini dalili nyingine ya mtu ambaye amechukuliwa msukule, maneno ya marehemu wakati anakata roho. Hii ni jambo la msingi sana kuzingatia, maneno ya marehemu wakati anakata roho. Mfano, hao wanakuja, mfano kuna maneno anaweza kuwa anazungumza, anasema hao wanakuja, hao wananichukua. Haya maneno yana maana sana, maneno haya yazingatie hivyo, ila mtu huyo aliyechukuliwa. Unakuta kuna mtu wakati anakata roho pale, maneno ya marehemu wakati anakata roho, anaweza kaa anazungumza, jamani, kuna watu wananichukua, jamani, jamani, hamuoni hawa watu wanakuja kunichukua, wamevaa nguo nyeusi. Kuna maneno, ile maneno anayoyatamka ni muhimu sana kuyazingatia. Maneno anayoyatamka marehemu wakati mtu anataka kufa pale, anataka kukata roho pale, yale maneno anayoyatamka, maneno ya marehemu wakati anakata roho, yale maneno anayoyatamka. Mwingine anasema jamani, kuna watu wananichukua hapa, jamani, kuna watu wananichukua, nisaidieni. Yale maneno anayokuwa anayatamka, jamani, kuna watu hawa mwaoni, jamani, hebu angalia wananichukua hawa watu wamevaa nguo nyeusi, hawa watu jamani wamebeba, yaani kuna yale maneno ya marehemu anayoyatamka wakati anakata roho. Yale maneno pia yanaweza kaonyesha, ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha na kwamba mtu huyo amechukuliwa msukule. Hiyo ni dalili ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule, maneno ya marehemu wakati anakata roho. Lakini dalili nyingine ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule, maiti inabadilika sura. Wachawi wanaweza kumchukua mtu na kukiacha kitu mara baada ya kugundua au kachukuliwa, anza kuomba kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Tumia maandiko, tumia maandiko kurudisha. Kwa hiyo tunasema maiti inabadilika sura. Maiti inaweza kubadilika sura. Mnashangaa wakati wa mazishi, mnaaga pale, mnashangaa yule marehemu ghafla kabadilika kawa mgomba, ghafla kabadilika kawa mti, ghafla kabadilika kawa nyau au mbwa. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona maiti imebadilika sura wakati mnaaga, hiyo ni dalili ambayo pia inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Maiti inabadilika sura, inaweza kuwa ni sura ya mti, inaweza kuwa ni sura ya mnyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona dalili ya namna hii, jua mtu huyo amechukuliwa msukule. Hii ni dalili ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Tunaendelea. Hizi ni dalili ambazo zinazoonyesha kana kwamba mtu huyo amechukuliwa msukule. Ukiona maiti imebadilika sura, imebadilika sura, imebadilika sura, hii ni dalili ambayo pia inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Lakini dalili nyingine, watu wanalazimisha kulia.
Watu hao wanaweza kuwa ndugu au watu wanalazimisha kulia. Watu hao wanaweza kuwa ndugu au watu wengine kama vile majirani. Mfano, mfiwa aweza kuambiwa wewe umefiwa na mama alafu ulii. Nia yao ni wewe mfiwa ukiri kuwa ndugu yako kafariki. Ukiona hivyo, kataa kukiri haraka kuwa mtu wako amekufa. Umeona? Kwa hiyo kwa watu wanakuwa wanalazimisha mtu huyo amefariki. Mfano, Yesu alisema Lazaro hajafa bali amelala. Lengo la kulazimisha watu kulia ni kurahisisha mtu kuchukuliwa, maana wasipolia hawezi kumchukua na kwenda naye. Umeona? Hii hapa ni dalili nyingine, watu wanakuja wanalazimisha kulia. Mtu anaweza kufuata kwambia wewe, yani hata ulii kabisa, ndugu yako amefariki, au ulia, hauna hata machozi. Hii ni dalili pia nyingine ambayo inaweza kaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Kwa hiyo ukiona dalili ya namna hiyo, jua mtu huyo, watu wanakulazimisha ulie. Lengo la kukulazimisha manake la kufanya ukiri kana kwamba ni kweli amefariki. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakulazimisha ulie, wanakulazimisha ukiri kana kwamba amefariki. Hii ni dalili nyingine ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule, wanajitokeza watu wanaozuia wachungaji au walokole wasimuombee. Wanaweza kusema hiyo sio imani yetu, au kuombea huko lakini, au kaombee huko lakini sio hapa. Umeona? Kwa hiyo hii dalili nyingine pia inaweza kaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Wanajitokeza watu wanazuia wachungaji au walokole wasimuombee. Wanatokea watu bwana, unaweza kumleta mtu mlokole, anatokea watu wanasema hamna kumuombea kwa sababu najua katika maombi kuna vitu ambavyo huwa vinafunuliwa. Kwa hiyo anaweza kujitokeza mtu akawa anazuia, wanazuia kabisa, hapana, msimuombee, msimuombee, hapana, nenda kaombee huko, sio hapa. Kwanza hiyo sio imani yetu, kwa nini mnamkuja kumwombea? Unashangaa mtu anachechamaa kabisa, kwa sababu mwingine anaweza kana jua mtu akiombewa kuna vitu vyao vitafumuka pale. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine. Kwa hiyo wanajitokeza watu wanazuia wachungaji au walokole wasimuombee. Wanatokea watu ambao wanakuwa wanazuia wasimuombee. Lakini pia dalili nyingine, wanandugu wanakataa watu wasiombe, wakisema hata akirudi sisi kwetu ni uchuro. Unaona? Wanandugu wanakataa watu wasiombe kabisa, wanakataa, hamna kuomba hapa. Hamna kuomba, ni kuzika tu, hata akirudi sisi huko huo ni uchuro, kwanza huo ni uongo. Hata akirudi sisi hatutaki. Umeona? Kwa unakuta wana ndugu wanakataa kabisa mtu asiombewe kabisa. Lakini dalili nyingine, ndugu wa marehemu wanawaita na kuwapa dawa ili marehemu asije kutokea tena. Unakuta ndugu wa marehemu wanatokea, wanakuita, wanakupa dawa ili yule marehemu asije akakutokea kabisa. Mwambie bwana, chukua, tumia dawa hii, ukitumia dawa hii hatakuwa anakutokea mtu huyo. Yamkini ni umekuwa ukinifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mwingine anaweza kama mtu amekufa, lakini mtu yule anamtokea kabisa, anamwambia, yamkini anaweza kutokea kwenye ndoto, kwa sababu anaweza kutokea kwenye ndoto akawa anakuambia bwana hajafa, yupo kwa mafulani, anafanya kazi hii na kazi hii. Kwa vitu kama hivyo vipo. Kwa hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinaonyesha mtu huyo amechukuliwa msukule. Ni matumaini yangu au kuna kitu ambacho umejifunza, lakini kitu ambacho nataka nikusaidie, unatakiwa ujue namna ya kuomba. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anakufa au marehemu wakati anakata roho anakuwa anasema watu hao wananichukua. Anataka kuambia na kwamba wewe una mamlaka ya kuizuia hiyo roho ya mauti. Unaona kabisa anasema ananichukua, unasema katika jina la Yesu Kristo wanayekuchukua na wafunga mikono yao, nafunga silaha zao, nafunga, hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoomba namna hiyo, maanake pale kuna nguvu ya Mungu ambayo inaingilia kati na jambo hilo haliwezi kufanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue kuomba. Unashangaa mtu anakufa anasema jamani, kuna watu hapa wananichukua, kuna watu wananichukua hapa, kuna watu wananichukua hapa. Lakini kuna mtu yuko pale, anaanza kusikitika. Anaanza kusikitika. Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Maana yake una uwezo wa kuomba ukasema, katika jina la Yesu ninakufunga Wewe yeyote aliyokuja kuchukua, nawafunga wote, na wapiga upofu na wasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ile mauti walioiandaa ninaifunga, haina mamlaka juu yako, hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kupata muda wa kutosha wa kuomba, kukataa hiyo roho ya mauti. Unasema naikataa roho ya mauti iliyotumwa juu, naikataa katika jina la Yesu. Ukaomba. Unapopata muda wa kuomba, maana yake unaizuia ile mauti haitakuwa na nguvu juu ya mtu huyo. Kwa watu wengi sana unakuta mtu anachukuliwa mikononi mwao na wenyewe wakiwa wanaangalia, kwa sababu hawana maarifa, hawana maarifa. Ni muhimu kuwa na maarifa na kujua namna kutumia neno la Mungu katika kuomba, kwa sababu ukijua namna kutumia neno la Mungu katika kuomba itakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni